1 2 3 start.
Kwa majina naitwa Aliko Anyambilile Mwaiteleke, mkurugenzi wa Mwaiteleke Foundation. Leo asubuhi hii tumepata wasaa wa kufanya jogging kutokea Katumba kuja hapa Tukuyu, lakini kikubwa ilikuwa ni kuwahamasisha watu wote wa wilaya ya Rungwe kuhakikisha kwamba wanakuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi asubuhi walau hata kwa wiki mara moja, lakini yote hii ni kuhakikisha kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Na nimshukuru Mungu kwamba leo watu wameamka kwa nguvu, kwa sababu tulifanya matangazo, lakini niseme idadi ambayo nilitegemea imekuwa tofauti. Zaidi ya watu 80 walikuwa pamoja nasi kwenye jogging ya asubuhi ya leo. Kwa hiyo kwangu ilikuwa surprise, na jinsi ambavyo tumeahidi kwamba kama taasisi tutoe vifaa, tumeshindwa kutoa kwa sababu vile tulivyokuwa tumekadiria vimekuwa ni zaidi, lakini tumesema vile vilivyopo basi tutaviongezea vingine ambavyo almost vilikuwa kwa ajili ya watu 30, lakini inabidi tuongeze tena watu wengine kama 40, at least kwenye 90 kila mtu apate jezi za jogging. Basi na sisi kama taasisi tutafanya hivyo na tumewaahidi kufanya hivyo, kwa naamini kwamba tumekubaliana. Lakini kikubwa tulichokubaliana kwamba sasa jogging club lazima iwe official, kwa sababu sasa ilikuwa ni kuamshana tu, lakini mtu ajui huyu anatokea wapi, huyu anatokea wapi. Sasa tumesema tufanye usajili kila makundi, na kwa sasa tumetambua makundi jogging club ambazo zitakuwepo tatu. Moja itakuwa inatokea Tukuyu Jogging Club, tutakuwa na UVCCM Jogging Club, lakini tutakuwa na Katumba Jogging Club. Kwa hizo jogging club zitakuwa zinafanya kila Jumamosi, ila mwisho wa mwezi jogging club zote zinakutana zinafanya kwa pamoja. Na hayo ndio tumekubaliana. Kwa kuanzia sasa watu wanaendelea hapa uwanjani kuendelea na usajili, kutambuana, lakini pia wamepeana namna ya kujisajili kwa makundi kama tulivyokubaliana. Lakini tunaamini sasa kuanzia Jumamosi tunaanza kupata wale memba. Na kikubwa kuwa wana memba ni kuhakikisha kwamba kwenye hizi jogging club basi tunatambuana, lakini tunatambuana kwa namna gani ili tuweze pia hata kuwa kusaidiana kwenye shida na raha na nini, tutambue mwenzetu akipata shida basi tuweze kumuona kwamba ni mwanachama mwenzetu wa jogging club. Lakini pia tunataka kujiunganisha na jogging club zingine Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, ili siku tuweze kupata safari hata Mbeya. Tunaenda Mbeya kwa ajili ya jogging club, tunaenda kufanyia Mbeya. Na hilo ndo kubwa kwa ajili ya kutuunganisha, kujenga umoja na watu wengine wa eneo hili. Na hilo ndo kubwa ambalo sisi kama taasisi tunalihamasisha kwa wilaya yetu ya Rungwe. Maana kwenye michezo tumefanya kwenye football, tumefanya kwenye netball, lakini tulikuwa bado huko kwenye jogging club. Tumeamua sasa nako tuingie ili kuhakikisha kwamba watu wanajishirikisha na michezo.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.